Yes, tuko live hapa maeneo fulani hivi ya Sinza. Tumemtembelea moja ya watu ambao wanafanya kazi nzuri sana na wengi yani tunaweza tukasema wengi hatumfahamu kwa sababu ya ukimya wake na kuweka vitu vyake private sana. So Kaskazini tukasema sio mbaya, leo hii tukaja kuzungumza naye mambo mengi sana. Mbele ya kamera yako hapo unaoniona ni mtangazaji wako kabisa wa kuitwa Teacher aka Baba T. Behind the camera niko na Rich Cash X. Kaskazinimix ndio imefanya haya yote kukuletea exclusive. Mengi leo utaenda kuyapata kutoka kwa bwana mkubwa, utamfahamu anaitwa nani na nini kilichosababisha mpaka tuje kwake. Kwanza mimi nataka tumfahamu yeye ni nani na kitu gani kilichotusababisha tufike hapa. Mambo vipi bro?
Shwari kwema, niko poa kabisa.
Kwema mzima? Kwanza nataka nifahamu jina lako kwa sababu mimi binafsi nalifahamu, nataka nielewe pia na maana ya jina lako na Watanzania wanataka kufahamu unaitwa nani na vitu vingine.
Jina langu la kazi naitwa Visual, Director Visual au Director Mufasa.
Hapo hapo kwenye Mufasa hapo ni neno ambalo hata mimi kipindi naongea na mkurugenzi nikasema nataka nilijue kwa sababu limekaa kwenye mazingira ya nje nje hivi kama South na vitu vinginevyo. Lina maana gani?
Mufasa actually ni Lion King.
Lion?
Lion King.
Okay, umeamua kujiita jina hilo ukiwa na maana, lakini tunataka tuifahamu maana ya kujiita wewe Lion King.
Yes. It's obvious kwa sababu tarehe yangu ya kuzaliwa kwenye mambo ya astronomy ni kwamba naangukia kwenye nyota ya Leo, Lion. So yeah, nimezaliwa August. Kwa ndo maana still ina fit kwenye Mufasa Lion.
Ya, imekaa njema sana, imekaa vizuri sana. Tutoke moja kwa moja sasa, ni mwenyeji wa wapi bro? Kwa sababu unaonekana ni mtu fulani hivi mpole, una mambo mengi. Yaani ni mwenyeji wa wapi? Kwa sababu tunafahamu makabila hayo ni watu wa kutokea Mwanza, kutokea Mbeya, kutokea wapi, Iringa. Ni mwenyeji wa wapi?
Mi ni Mnyamwezi wa Tabora.
Ni mtu wa Tabora eh? Okay, umo umo.
Yeah.
Okay, safari yako tunataka tujue sasa safari yako. Mimi nakufahamu kama DOP. Nataka tufahamu sasa safari yako ya kudirect video ulianzia wapi, na tunataka tufahamu pia sasa hivi ofisi zako zinapatikana wapi?
Actually safari yangu ni ya kama miaka 5 au 4 nyuma. Ndo nadhani nilianza rasmi kuhusiana na mambo ya production au video production. Yep. And most of the time napatikana Sinza.
Okay, umeniambia hapo kwamba una miaka 5 nyuma. Tukirudi miaka 5 nyuma ni kama 2018. Tunacheza humo 2018, 2017. Kipindi hicho tunataka tufahamu sasa ulianzia ukiwa wapi? Ulikuwa chini ya mtu au wewe mwenyewe ulikuwa unafanya kazi zako binafsi?
Mwanzo wangu kwanza niseme nilikuwa nafanya kazi na watu. Most of the time nilikuwa na kuwa msaidizi wa watu na nilikuwa nafanya kazi zangu, unajua. Kwa sababu huwezi kufika sehemu bila kushikwa mkono na watu. Kwa lazima uanze safari na watu mpaka utakapofika sehemu fulani. Yeah. Kwa mostly nilikuwa na kazi zangu lakini mostly nilikuwa nafanya kazi na watu.
Tunataka tufahamu historia kidogo ya kazi yako ya kwanza ambayo ulisema hii ni project yangu ya kwanza kuifanya na ilikupa imani kubwa ya kuamini kwenye kitu unachokifanya.
Kwenye music video.
Kwenye music video ni kazi yako ya kwanza kusema nimetengeneza hii video ndo kazi yangu ambayo nasema the best nimeanza nayo.
Nyingi mwanzoni nilikuwa nafanya kama assistant director nyingi sana. Lakini pia kulikuwa kuna kazi zangu, nakumbuka, sikumbuki msanii ila ni muda na alikuwa ni kama underground hivi. Yeah. Changamoto zipo, unajua ukiwa unaanza mwenyewe, unajua yeah. Changamoto zipo kufeli kwenye baadhi ya vitu kwa sababu wewe unakuwa kila kitu, unajua yeah. Ko it was a bit hard, sio sana sasa hivi ukilinganisha.
Okay, tukitoka sasa moja kwa moja kwenye vitu ambavyo tumepata historia fupi ya ufanyaji wa kazi na vitu vinginevyo kipindi unaanza, na umeniambia kwamba kulikuwa na changamoto za hapa na pale kwenye utendaji wa kazi kipindi uko nyuma. Sasa hivi unaonaje?
Changamoto huwaga haziishi, hata kazi iwe ya kiasi gani au ufike kwenye level gani, huwaga unapata changamoto kutokana na sehemu ulipo. Yes. Kwa hiyo siwezi sema changamoto zinaisha au changamoto ni kwamba zimebadilika aina ya changamoto. Ya huku unadili na vitu hivi lakini unavyozidi kwenda unadili na inawezekana ni more complicated. Yeah.
Okay, tuanzie hapa. Umefanya kazi na Alikiba.
Alikiba ni msanii ambaye tunaweza kusema kwa Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla ni msanii anaangaliwa kwenye jicho pana zaidi. Kukutana naye kwenye kufanya naye kazi, tunataka tuanzie hapo.
Actually, kama Alikiba nimefanya naye kazi nikiwa kama msaidizi wa director Ivan. Mostly huwaga nafanya na kazi na Ivan, wana kuwa msaidizi wake. So yeah, experience ni tofauti, it always fun kufanya kazi nao.
Okay, umeniambia hapo kwamba ulikuwa unafanya kazi kama msaidizi wa Ivan na wewe ukiwa kama umefanya part ya video ambayo sasa hivi tunaizungumzia ni video kubwa sana Utu. Mazingira gani ambayo yanaendelea kukujengea kwenye upande wako wa kazi?
Experience.
Experience.
Yeah, actually napata experience mpya, napata experience kubwa nadhani. Kwa sababu ni kama nimepata nafasi ya kuwepo au kuhusika kwa namna moja au nyingine kwenye project kubwa na msanii mkubwa pia. Kwa mostly huwaga naondoka na experience.
Tumzungumzie Alikiba, japo ulikuwepo ni kama msaidizi wa Ivan, lakini ulikuwepo kwenye part ya kutengeneza ile video. Unamzungumziaje msanii wa Alikiba kwenye ufanyishi wa kazi pindi pale mnavyokuwa location na vitu vinginevyo pia?
In general naweza kusema it always fun kufanya kazi na msanii yote ambaye kwa Tanzania ni msanii mkubwa. Kwa yeah, it was fun. Everything was perfect mpaka tumepata tulichokipata. Yes.
Okay, Utu mapokeo yake kwenye upande wa video sio audio. Watu waliipokea kwenye ukubwa mkubwa sana. Wewe kama director ambao ulihusika baada ya mapokezi yale, kuna kitu gani kimekujenga?
Mostly ni kujua how far you can go. And ni wewe au ukiwa na mtu fulani mnaweza mkafanya kitu gani. As mimi nilikuwa kama msaidizi wa director Ivan, anajulikana, he's talented yani. Yeah, kwa uwezo wake pia, maana yeye ndo ameplay a big part on that, the idea, everything. Kwa hiyo mimi kuwepo kusupport, tunafanya kazi wote, man, that's quite an experience.
Okay, nilikuwa napenda tuizungumzie pia kazi ambayo wewe binafsi naweza nikasema umeifanya kama wewe pia, ukiachana na Ivan kuwa director ambaye ame direct ile movie, lakini kuna vitu ambavyo wewe ulivifanya kwenye ile video. Mimi nataka kujua ile video imefanyika wapi, na watu wengi wamekuwa wamejiuliza sana location zile za video na vitu vinginevyo, kama watu wanahisi sio Tanzania pia. Unaweza ukatuweka kwenye usawa katika hili?
Yeah, mostly ile video imefanyika on northern part, I mean northern part ya Tanzania ambayo ni Arusha na Moshi. Yeah, na pia imefanyika juu ya mlima Kilimanjaro.
Oh, yani ile video tunavyoiona pale ni mazingira ya Arusha yale yote.
Yeah, kuna parti ziko mlimani, mlima Kilimanjaro. Yeah.
Watu wengi wanahisi ni labda ni Kenya, labda South na vitu vingine, kwa sababu unajua Watanzania tumekuwa wagumu sana kutembea kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo watu wengi walikuwa na judge kwenye hicho kwamba huenda Alikiba alitoka nje kabisa.
Hapana, ile ni Tanzania.
Kama director nataka nijue vitu gani ambavyo unaviangalia pindi msanii anapokuletea nyimbo. Mfano mimi naimba, nimekuletea nyimbo yangu, unaangalia picha gani ili uweze kutengeneza kitu kizuri kama Utu?
Kwangu mimi kitu cha kwanza huwa nawaza niite kwa neno moja kwamba kazi itakayodumu ni kazi ambayo itaongelewa hata miaka 10 ijayo. Ni kazi ambayo hata ikija kuangaliwa ionekane, man, at this time huyu mtu alifanya kitu. Hicho ndo kitu cha kwanza. Kwa hiyo huwaga naanza kudiscuss au nawaza outside the box. Most of the time natakaga nifanye kitu ambacho kitakuwa cha tofauti. Lakini cha tofauti inakuja pia sasa unaanza kuwa wanasema kuna external factors ambazo zitakupelekea wewe ukipata kile kitu. Sasa hapa ndo tunadili na budget, location, hali ya muda huo. Lakini mostly kitu cha kwanza huwaga nawaza nifanye kitu ambacho kitaishi.
Okay, nataka tutoke kwenye hilo swali. Kuna kazi umeifanya Road Music, ni video kali sana, na nataka nilizungumzie hili kwenye upana, kuanzia kwenye budget, kuanzia kwenye equipment na vitu vinginevyo. Road Music ni msanii ambaye anafanya vizuri, japo amekuja hivi karibuni, lakini ni msanii ambaye watu wengi wanampenda na kazi zake zinakuwa kubwa sana. Tuanze kumzungumzia Road Music kwenye kukutana naye.
Ni mdogo wangu. Yeah, he's way talented, I say. Kukutana naye nakumbuka mimi nilisikia Kubali. That's a hit song. Nilisikia nikawa nimemtafuta mimi Lord Music. Baada Nikaongea na meneja wake anaitwa Made Matrix. Nikapata nafasi ya kukutana naye kwa sababu I saw talent kwake. Alikuwa bado hajafanya video kubwa au ile kwenda sasa. Kwa hiyo nilipenda wimbo, napenda talent yake. Ni anajua. Kwa hiyo nikaona labda tukifanya kitu kinaweza kikawa kitu.
Okay. Idea za ile nyimbo tumeona kuna utofauti mkubwa na idea za nyimbo zingine. Samahani, lakini nataka nikurudishe kidogo kwenye nyimbo, story na vitu vinginevyo ambavyo vilikuwepo kwenye ile nyimbo. Watu wengi wamejiuliza sana, vitu gani ulikuwa una think kuhitaji kwenye ile video? Umesema kwamba ni ulikuwa umeisikiliza nyimbo uliipenda sana, na kuna vitu ambavyo kama director lazima uvihitaji kwa msanii. Ilikuwa kuna ugumu kwako au kwake pia kwenye kuvipata? Maana nadhani kuna vitu vingi ambavyo nikivizungumzia kwenye video kama director unafahamu.
Nilikuwa na idea nilipousikiliza wimbo, na mimi kiukweli, cha kwanza nilikuwa nataka nifanye video ambayo hakuna mtu anaiweza kuifikiria kwa kichwa chake. Ukiwaza wimbo ulivyoimbwa, ukiangalia matukio kwenye video, kama mtu mwingine au umezoea video za kawaida, unaweza ukaona mbona imeenda tofauti. Ndani kuna story, umeona? Mostly amezungumzia watu mambo wanaopitia kwenye mapenzi, kwamba mwisho wa siku inabidi ukubali hali au kitu fulani unachofanyia. Sasa niliwaza kwamba sio kila mtu anaumia kwenye mapenzi kwenye maisha haya. Wapo wanaopitia. Yaani wewe unapopitia uchungu au unateseka kwenye mapenzi, mwingine mambo yake yanaenda vizuri. Lakini pia katika wale wanaoenda vizuri, huku anateseka mwanamke, huku anateseka mwanaume. Kwa hiyo nilitaka nitengeneze picture ambayo akiangalia mwanamke anayeteseka, ipo couple moja ambayo mwanamke ndo anateswa kwenye mapenzi. Akiangalia mwanaume anayeteseka, ipo couple nyingine ambayo mwanaume ndo ananyanyasika kwenye mapenzi. Lakini wapo wengine ambao wapo in good terms, like wana enjoy maisha yao and love life yao ni very perfect. Pia mule utaona kuna watu ambao wako perfect, ni couple ambao wana enjoy maisha yao. Kwa hiyo nitaka kila mmoja anayeangalia imguse kwa upande wake. Hizo ni situation tatu ambazo obvious kila mtu yupo. Kama uteseki basi unateswa, au I mean uko kwenye sehemu ambayo sasa hivi mko vizuri. So hicho ndo nilitaka kila mtu I experience.
Imekuwa ni video ambayo nakumbuka mara ya kwanza kuiona nilikuwa niko Bagamoyo, ilikuwa na siku ya pili kutoka, lakini ilikuwa na viewers wengi sana pale YouTube. Watu wengi walifikiria kwenye upana mkubwa labda wa video ndio imembeba kutokana na story. Unajua nikiangalia video ina story tofauti kabisa ambazo na story tulizozizoea kwenye video zetu, location ulizozitumia, mavazi pia, hata watu ambao wametumiwa pale. Umeona, tumeona kama star wa Bongo Movie ambao naye alikuwepo kwenye ile video.
Yeah,
Duma, tumeona pia kuna mabastola mle na vitu vinginevyo. Ile creativity ulioitumia mle, kitu gani ambacho uliamua kukiweka
mostly utofauti.
tofauti
Yeah, I like difference.
na mpaka leo hii video yako inaishi? Unajua.
Obvious. That's ndo kitu ambacho nilikuwa na hope na natamani iendelee kuishi. Hata nilivyokuwa nakaa naandaa nini twende tukitengeneze, nilikuwa nimefocus kwamba nitengeneze kitu ambacho hata mtu baada ya miaka 5 akiangalia aone kama ni kitu kipya. Kusiwe kuna viashiria vya muda, hiyo ndo mara nyingi huwa inaua video, and kusiwe kuna vitu ambavyo vitafanya hii video ionekane ilikuwa kwenye trend wakati wa kitu fulani. So mostly nilikuwa nataka nitengeneze kitu ambacho mtu akiangalia leo, ataangalia kesho, ataangalia kesho kutwa, ata feel the same way. Yeah.
Okay. Kuna video yoyote ya wewe na Road Music, kwa sababu ni msanii ambaye unamkubali sana na ni kijana ambaye unapenda talent yake anayotupatia Tanzania. Kuna kitu chochote tutarajie kingine tofauti na ile nimekubali?
Nadhani vingi, tuna mipango mingi sana.
Kuna mipango mingi. Kwa hiyo tutarajie video kali zaidi ya ile.
Inshallah.
Inshallah. Umeniambia pia wewe ni mmoja ambaye director ambaye umefanya kazi na madirector wenzio wengi sana. Tukitoka kwenye Utu tunaona pia umefanya nyimbo ya Diamond na Zuchu, au Zuchu na Diamond ukiwa kama DOP wa ile video. Kuna
Point of correction, nilikuwa bado kama assistant director msaidizi, yes, ni msaidizi.
ulikuwa bado kama assistant, okay, msaidizi. Okay, tuzungumzie ile video. Watu wameiangalia pia kwenye upana mkubwa sana.
Yaani kwenye mazingira ya location na vitu vinginevyo, kamera mnazotumia sasa hivi zimekuwa zina ubora mkubwa sana. Ukiwa kama mtu ambaye umefanya ile kazi, ili kujengea kitu gani? Kwa sababu Diamond pia ni msanii mkubwa sana.
Yeah, as I said mwanzoni, mostly ni experience. Kila unapofanya kazi na msanii mkubwa ni unapata experience mpya, ni unafanya kazi nadhani ni ndoto ya watu wengi. Yes, kwa hiyo pia unaishi kwenye ndoto za watu wengi. Nadhani hivyo ndo vikubwa sana.
Tumekuwa tuamini sana sasa hivi kwenye mazingira ya vitu vya kawaida. Yaani mtu ukitumia labda kamera fulani, mtu huyu anatumiaje bwana Canon, bwana anatumiaje Nikon kwenye video. Wewe kwako unaiwekaje? Kwenye upande wa equipment kwamba bwana mtu akikupa labda kamera fulani nifanyie kazi yangu, wewe bwana mimi siwezi kutumia kwa sababu ina ubora mdogo zaidi. Wewe kwako hiyo imekaaje?
Kuna vitu viwili naweza nikasema. Kuna muda mwingine inawezekana ni kamera gani unatumia, lakini kuna wakati mwingine pia nani anatumia kamera gani. I mean, nani anaitumia ile kamera. Kwamba yote ni magari lakini experience ya kuendesha ni tofauti. So ubora wa video unategemeana na kamera, lakini pia ubora wa video unaweza usitegemeane na kamera kutokana na idea na kila kitu atakachoandaa director. Kwa hiyo ni situation ambayo inategemeana kwa vyote viwili. Sawa. Ukikosa kamera kubwa, nitumie neno kamera kubwa, ina maana pia unaweza usipate picha kubwa. Umeona? Ehe, lakini muda mwingine unaweza ukatumia kamera sio ambayo hailingani na ile ambayo tunaita kubwa, pia ukatengeneza kitu kizuri. Kuna fakti nyingi ambazo kila mtu ni vitu ni vingi sana kwenye kufanya production, kwa sababu sio kamera tu, unahitaji lenses, unahitaji lights. Yani yeah, kwa unaweza ukawa na kamera kubwa ukafeli kwenye swala la lighting, unaweza ukafeli kwenye swala la lens. Yeah.
Okay, sasa nataka sasa tuzungumzie kwenye ile project kwa sababu imekuwa imetoa maneno mengi sana kwa mtaani kwamba bwana huenda mlitumia kamera ambayo haina viwango vizuri na vitu vinginevyo. Ukiwa kama director ambaye umeifanya ile video, ukiwa umehusika kwenye ile video, ni kweli kwamba kamera mlioitumia ina viwango vidogo?
Hapana, ni kamera kubwa sana.
Ni kamera kubwa sana.
Kwa nini wamesema?
Wanadai kwamba ni red lakini sio red ambazo wewe mara nyingi unazitumia kwenye video zako.
Natoa mfano sio kwa ubaya. Hivi umeona video ya Fine ya Diamond ile ya Umoli na video ya Mishuti nani Ivan.
Yeah. Mm.
Umeona tofauti ya zile video mbili? Sema hivi, yani Tanzania tunaweza kushuti quality nzuri kama wanaoshuti madirector wengine wote Afrika hata duniani.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Lakini sisi kama madirector huwa tuna matatizo yetu binafsi. Unakuta mtu kama huyu director shoot video ya Diamond juzi katikati. Na nimetoa tu tofauti ya zile video mbili.
Yeah.
Tumeona Fine, tumeona kuna video nyingine ilipata ya pili.
Hamtasubiri.
Mtasubiri.
Okay.
Alafu na video ya mwisho imalizia ya tatu. Wao tofauti. Quality kama ile sio tunaweza kuikosa. Na tolea mfano Diamond leo hawezi kushutiwa na kamera inaitwa Red Dragon kwa sababu mimi nakumbuka Wasafi Diamond alinoga kwa director moja ni kama 2017. Sasa mtu kama direct yule Msauzi.
Okay. Yule msauzi.
Asa director kama Diamond leo 2022 hawezi kushutiwa bado na Dragon, unaona. Kwa hiyo mtu mmoja unajua Diamond anaangaliwa. Mtu mmoja akiharibu unaona ni madirector wote.
Okay.
Unaona. Kwa hiyo mtu ambaye yote anafanya kazi na Diamond cha kwanza hajitahidi aonyeshe kwa sababu kitu kikubwa ili watu wengine wavione. Hivyo mimi naona
Kwa hiyo hapo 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 hapo. Ivan yeye pale alichokosea ni nini? Ilikuwa ikoje?
production ya kawaida cha kwanza. Unajua ametumia Red Dragon.
Kamera aliyotumia ni kamera gani? Ambayo ndio hiyo ya mwaka?
Ni ya zamani. Diamond na Dragon ameenda Nigeria ameshoot na Aliaxas, anakuja Tanzania kuna kamera kubwa unajua pa Bongo.
Hapana, Director Ivan ni director mkubwa sana. Hawezi, cha kwanza hawezi kufanya kazi ambayo, yani ni mtu ambaye hawezi kufanya kitu cha kawaida. Hicho cha kwanza watu wajue. Kwa Ivan ni hawezi kwenda kutumia kamera ambayo anajua haitamletea kitu bora. Yani sio mtu wa hivyo. Katika madirector ni mtu ambaye huwaga ni perfectionist, niseme hivyo, ni mtu ambaye anataka kile anachokitaka lazima akipate. Kwa hiyo hawezi kufanya kosa kubwa kama hilo. Kamera zilizotumika ni kamera kubwa sana, ni very expensive I say. Sasa sijajua aliyezungumzia amezungumzia
Ni director mwenzenu lakini naye amelizungumzia hili,
director.
Eric Mzava.
Ndo amesema kwamba kamera.
Amezungumza kwamba kamera mliotumia sio kamera ambazo mara nyingi mnatumia kwenye video za watu wengine.
Usiposhuti video yako na Diamond Platnumz afu unajiona director, unakuwa unajidanganya. Ulisikia hiyo kauli yake?
Nilisikia sema sasa Ivan, unajua yani Ivan arudi pale pale katika madirector hapa Tanzania, yani nisemaje, yani mimi kusema kweli namuona Ivan director wa kawaida sana. Kawaida yake unajua ni nini? Kalikutana na wasanii wakubwa wengi. Mimi hata sasa hivi ukienda kuangalia, unaona hii video hii, quality ya hii video, ukaangalia na hii video mimi nikwambia ni ya Maka Voice, hata sio ya Rayvanny. Lakini yeye anapata nafasi. Ukipata nafasi itumie, kwa sababu ikipotea utaumia, mwisho wa siku utasema watu wamekuloga hivyo. Lakini kwa asiongee vile, ni director wa kawaida sana.
Hapana. Ile ile kamera imeshoot video nyingi sana.
Hiyo hiyo kamera ambayo mmeshoot kwenye video ya Zuchu na Diamond.
Yeah. Na yeye Mzava pia huwa ametumia ile kamera.
Wow. Hiyo ambayo yeye anasema ni quality yake ni ndogo.
Yeah, ametumia kwenye baadhi ya video.
Oh. Sasa wewe ukiwa kama director na ulikuwepo pale na mimi sasa kwamba hiyo habari labda haikukufikia. Mimi nimekufikishia kwamba ile video mlioishoot inasemekana lakini kwamba mlitumia kamera ndogo. Una neno gani la kuambia Watanzania? Kwa sababu pia ni wewe ni brand. Kama brand, mtu anavyozungumzia brand kwenye upande mwingine inakuwa kwa wewe unakidefine kwenye upande gani?
Cha kwanza niseme kwamba yaani ni kitu ambacho hakipo. Yaani unaujua ukubwa wa Diamond.
Diamond ni mkubwa sana.
Nadhani pia unaujua ukubwa wa Director Ivan. Ni director mkubwa. Hawezi kufanya hilo kosa. Aliyeongea sijajua, labda ametania. Mzava atakuwa ametania, lakini kwa sababu anajua exactly ni kamera gani imetumika. Atakuwa ameongea kwenye hali ya utani.
Ya utani, kwa sababu ilikuwa ni kwenye kipindi cha Wasafi kwenye banda la video kwenye atakuwa ametania.
Yes, obvious. Atakuwa ametania. Anajua atakuwa ametania. Yeah.
Okay. Tuchomoe waya huku kwenye hiyo issue. Nataka tuzungumzie kwenye project zako sasa. Tunaona kuna project ya Lava Lava. Ni na wewe pia ulihusika kwenye kuitengeneza ile video. Ile video nataka nianze kuzungumzia mimi. Watu wengi hawakutarajia yale mazingira ambayo yalitumika. Sorry. Yaani nikizungumzia mazingira, kuna mazingira ambayo ya nyumba ambazo watu walikuwa wanatarajia wataona labda wako Kariakoo, wako wapi, wako kwenye nyumba fulani. Tumeona mle kuna vipepeo, sijui kuna vinini, sijui kama vitu ambavyo mlicreate, yani mliviweka kwenye mazingira ambayo watu wengi wanajiuliza sana. Hebu tuanzie kwenye location. Ng'ari ng'ari.
Ndio maana nilisema cha kwanza nilifanya pia kama tu msaidizi wa Ivan. Creativity, the idea, Ivan has always been there, kwamba yeye ndo alikuwa na picha kamili ya nini tunaenda kukifanya.
Ya okay.
Yeah. Kwa kila kilichofanyika ni ujuzi and talent ya Ivan, na mimi nikiwa tu kama ni msaidizi kuiconvert idea yake kuileta in real life.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni wapi? Kwa sababu tumeona zile nyumba ni kama nyumba fulani za magofu na tuliona kama kipindi cha kumbi kumbi wengi. Maana si watu wengine tunapenda sana kufuatilia vitu na kuvijaji pia ili tuweze kupata uasilia.
Haikuwa Dar, ilikuwa nje ya Dar. Nadhani ni pwani, ni nje, ni mbali kidogo. Ni pwani.
Na iliteki muda gani kwa kama mlitoka hapa nje ya Dar es Salaam mlienda, iliteki muda gani kwenye kuifanya mpaka kukamilika?
Almost 2 days. Tulishoot siku mbili.
Ni 2 days. Okay, Lava Lava ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na ni msanii ambaye kazi zake nyingi zinafanya vizuri. Wewe unamzungumziaje Lava Lava?
Msanii mzuri, mimi ni fan wake pia.
Wewe ni shabiki yake pia. Okay, tukiachana sasa na kazi anazozifanya, watu wengi tumeona wakiendelea kujaji kwenye upande tofauti kabisa wa mazingira ya kazi nazungumzia. Kuna kazi kama mbili hizi ambazo mmezifanya kwa Lava Lava. Tukiachana na kazi, mimi sasa nataka nifahamu kwenye upande wa kifamilia, wewe una ukaribu gani na Lava Lava kwenye kazi zijazo? Labda tunaweza tukasema ukiachana sasa na Ivan, kuna kazi ambayo kama wewe binafsi unaweza kufanya naye.
Hatujawahi ongelea hilo mimi na yeye.
Hamjawahi kupanga. Okay. Anyway, mimi binafsi kwenye upande wangu napenda kufahamu, ushawahi labda kuwa mshabiki wa hizi timu zetu za Bongo?
Timu za mpira.
Ya labda Simba, Yanga, Azam.
Being honest, I say, kwa hata watu wanaonifahamu, hata marafiki zangu, mimi sijui chochote kuhusu mpira.
No.
Siwezi hata kukaa dakika 90 pale kwenye screen kuangalia mpira.
Sijawahi. Ila ukiniuliza timu ambayo naipenda huwaga tu, yani sina timu, ila muda mwingine labda marafiki zangu ama wengine ma director wanaenda kuangalia mpira, nitaenda nitasawa. Yani sijui chochote kuhusu mpira, it's not my thing. Hili ni nimefanya naye kazi kama DOP, yeye ni director. So nimeshuti Whozu Ding Dong, nimeshuti wimbo wa Baddest hivyo hivyo. Hizo zote ni project za Luka Swahili. Pia nimefanya ya Baba Levo, alafu nimefanya na nyingine ilikuwa ni ya Sarafina.
Okay. Sarafina ile ambayo amemshirikisha Baddest au Sarafina yeye kama Sarafina?
Sarafina yuko peke yake, inaitwa, nimesahau jina kidogo, ila nadhani ni latest project ya Sarafina.
Hivyo hivyo. Ni bonge la video ujue. Hivyo hivyo ni video ambayo naweza nikasema nikiangalia mimi kila time naweza nikasema kwamba mlitumia vitu vingi sana kwenye kuifanya iweze kuwa bora sana. Tuizungumzie hivyo hivyo, ilikuwa na ugumu gani pia kwenye kuidirect na kwenye kuishoot, kwa sababu umesema kwamba mlishirikiana na Ruka.
Changamoto huwaga zipo. Changamoto ni in general unakuta muda, yeah, sometimes locations. Yeah, hizo ndo changamoto main sana sana. Nyingine huwaga vinatokea kutokana na muda unavyozidi kwenda. Yeah, lakini sio kwa ugumu. Yeah, mostly tulifanya very smooth mpaka tukapata kitu kama kile.
Okay, Ruka Swahili una muda gani na kufahamiana naye, una muda gani?
Ni rafiki yangu.
Naona ni mshikaji wangu sana muda mrefu toka huko na Jose Sinza na vitu vinginevyo mpaka sasa hivi anafanya yeye kama yeye.
Ni rafiki yangu ya. Ni muda, ni almost miaka 7 sijui.
Miaka 7. Kwa hiyo toka kipindi hicho wako hapa.
Yeah.
Ulikuwepo?
Nipo mimi, yeye na Jose.
Eh bwana, kweli nakubali. Unajua bana, sometimes maisha ni safari ndefu sana. Jamaa anakuambia ana miaka 7. Mimi nadhani tulikuwa tunafahamiana kina Luka miaka hiyo karibia miaka 7 nayo hivyo hivyo. Lakini nilikuwa simfahamu, leo hii tunakutana tena. Huenda tulishawahi kukutana mimi nisimjue na vitu vinginevyo. Umeniambia una miaka 7. Ushawahi kufanya project yote na Jose?
Yeah, Jose yani katika watu ambao pia wana mchango wa mimi labda kufika kwenye hii tasnia ya kuwa director au kujifunza vitu. Ni kwanza ni mtu wa kwanza aliyeniamini, aliyenipa mimi camera location kama director.
Usiniambie.
Yeah.
Kuna video yoyote ambayo Jose alikupa bwana, hebu kaa hapo mbele ya kamera, shika kamera, shoot na ukafanya kitu kizuri?
Mostly tulikuwa tukienda kushoot naye, yeah, kama namsaidia vitu nini. Alikuwa akishoot labda anataka apumzike kidogo, anaweza akanipa mimi kamera nikashoot nini kidogo. Ingawa the experience was still, yani ilikuwa bado ni ndogo kwa ya, lakini ni mtu ambaye alikuwaga akifika, alikuwaga ananiamini ananipa camera location, yeah.
Una muda ujue kwenye game, una muda sana, na kweli nimeamini kwenye uvumilivu na jitihada kuna kitu unakipata. Turudi kwenye kazi ambayo nataka nifahamu sasa, kazi ambayo uliifanya kipindi uko na Jose, hata video mbili.
Mimi na Jose nadhani kwenye video nyingi sana nilikuwaga naenda naye. Yeah. Kwenye video nyingi ni kama sijui nikumbushie video gani. Kuna video moja ya Whozu na Hamisa Mobetto.
Whozu na Hamisa, okay.
Yeah, kuna video ya Country Boy. Yeah, ni Country Boy na Mnigeria mmoja hivi nimemsahau jina. Yeah, hizo ni baadhi lakini ni nyingi kwa sababu ni my brother, yani tulikuwa daily tuko wote. Yeah.
Ulichokuwa unakizungumza, umezungumza pia una discipline, kwa sababu kuamini na kuamua kusema kwamba mtu ambaye alinipa heshima ya kuweza kuonekana kwenye utendaji wangu wa kazi ni Jose, ni kitu kikubwa sana. Wengi hawapendi. Yaani wengi unakuta mtu anakuambia, ah bwana mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefika hapa. Kwa nini umeamua kuwa na shukrani kwa Jose?
Always waga najua mimi wapi nilipita. Najua nani alinishika mkono. Ni kitu ambacho nikisema eti nasahau fulani alinitoa wapi ni uongo. Hakuna mtu huwa ambaye anafika sehemu bila kuwa na support ya watu fulani. Kama Ivan. Ivan rafiki yangu wa zamani, yani ni way back. Yeye ndo alikuwa ananichukua mimi tunaenda location, tunasafiri muda sana, hata before sijajuana na Jose, before sijajuana na Luka Swahili au director wengine. Umeona? Ivan yeye ndo alikuwa ana edit, mimi nakaa pembeni ananielekeza jinsi ya kuedit. Ni zamani sana nikikwambia, ni way back. Kwa ni watu ambao mimi nimeishi nao, ni my family, ni my biggest friends.
Yaani watu ambao obvious ni kama naona nao kila siku. Ni familia ambayo nimekuwa nao toka kipindi hicho mpaka leo. Kwa hiyo kuanzia Ivan, Jose, Lucas Swahili. Yeah.
Nataka nikuibie kitu. Pia kinachokusaidia kwenye kazi zako unazidi kukua ni discipline pia. Una discipline. Sijawahi kuishi na wewe kusema labda nimekufuatilia mazingira yako ya maisha na vitu, lakini bro wangu una discipline. Naweza pia nikasema ni moja ya kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Hongera sana.
Shukrani.
Okay. Mimi nataka tumalizie sasa kwa sababu una vitu vingi vya kufanya. Nataka tumalizie kwenye tasnia. Sasa hivi mziki umekuwa na biashara kubwa sana, yani unaingizia pato kubwa sana serikali. Lakini watu wengi wanalalamika kwenye mapato, yani kipato cha ufanyaji wa kazi, watu wengi wasanii, madirector kama nyinyi, mnachokipata kwenye kazi na ufanyaji wenu wa kazi unavyokuwa mkubwa ni tofauti. Je, hiyo kwako imekaaje?
Expectations ndo zitakufanya uone unachokipata ni kikubwa au kidogo. Naweza nikaiweka hivyo. Kwa sababu ukipata picha kwamba miaka 5 nyuma industry ilikuwaje, na ujue kulikuwa kuna madirector pia wanaendesha maisha kwa muda huo, na utofauti wake na leo, ukigundua utofauti utajua kwamba expectations ndo zitafanya uone wewe kwamba industry inalipa au hailipi. Sawa. Mfano mzuri ni kwamba industry inakuwa sasa hivi imekuwa ni biashara tofauti na miaka 5 nyuma. Sawa. Na nadhani baada ya miaka 5 haitakuwa hali kama ya leo. Leo kuna watu wana uwezo wa kutoa hata budget ya milioni 40. Si ndio? Lakini miaka 5 nyuma ukimwambia mtu una shoot video kwa milioni 40 ni uongo. Leo anaweza akatokea mteja ukamwambia kwamba quotation yako wewe unaanza kushoot kuanzia dola 5,000. Ni almost milioni 10 na wapo wanatoa. Umeona? Lakini miaka 5 nyuma ilikuwa bado. Kwa hiyo uki dig deeper ni kwamba industry inakuwa. Ni sisi tuliopo kwenye industry kuweza kuzidi kujua njia za kuibadilisha sanaa au vipaji Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa pesa. The thing is una kipaji lakini unakibadilishaje kuwa pesa? Kwa hiyo unavyozidi kuwa more creative, unavyozidi kuonesha utofauti, ndio kitu kitakufanya wewe uzidi kutengeneza pesa. Yaani uzidi kubadilisha ile talent yako kuwa pesa. Ya swala sio kushoot tu. Swala ni kufanya utofauti. Ujue kabisa miaka 10 ijayo nitaendelea kushoot the same way au nitafanya nini ili kila siku nionekane tofauti. Na hicho ndio kitakufanya wewe uishi for a long time na uzidi ku earn. Yeah.
Okay, sasa hivi tumeona wasanii wanataja thamani pia ya baadhi ya kazi zao wanazozifanya. Mfano video nyingi sasa hivi zinaonekana zinashutiwa kwa thamani kubwa sana. Unaweza kusikia msanii amefanya video milioni 100, mwingine anakuambia milioni 200. Kwa upande wako kama director, watu wengi mtaani wanasema kwamba wasanii wanatengeneza hizo kwa ajili ya kujiwekea heshima. Wewe ukiwa kama director, kwa sababu ni mtu ambaye unashoot na unaona hizo budget. Sitaki kuzungumzia mambo ya mtaani. Ukiwa kama director, ni kweli wasanii hivyo vitu wanavyovizungumza kwamba kuna gharama za video zinafika hadi milioni 10, milioni 20 mpaka milioni 100, ni kweli?
Ni sawa.
Ni sawa kabisa.
Ni sahihi kabisa.
Hawadanganyi.
Hawawezi wakawa wanadanganya kwa sababu ukiangalia video husika tuseme ndo we mwenyewe hata mwangaliaji hata kama hujui cost za vitu unaweza nadhani uka guess the figures kwamba zinaweza zikafika hadi kiasi fulani kutokana kuanzia the way video ipo, locations, watu wamevaaje, nini kilichopo, quality ya video. Sawa. Kwa hiyo zipo video zinafika mpaka gharama hizo hata zinazidi. Umeona?
Mimi niibie hapa. Kubali mimi sasa natoa mawazo yangu, lakini sio ya Mtanzania wala wewe. Kubali mimi nimeikadiria milioni 10. Je, niko sawa? Lord Music.
Tukianza yeah, kwa ile video tukisema cost inaweza isifike milioni 10, lakini ni hela nyingi kiukweli, kwa sababu ukianza kuanzia stylist, umeona, tungesema kwamba tujudge kila mtu huwa anachaji kiasi gani, tungeanza kwanza kuanzia ma stylist, kuanzia gari zilizotumika, locations, vifaa vilivyotumika, umeona, na pia value ya director kwamba huwa anachaji bei gani, na maana tungefika kwenye figures kubwa. Lakini mpaka project inaisha huwaga inajulika, yani I mean wanao ambao huwa wanajua kwamba nini kimekosti vipi ni msanii na director, lakini the value ya video ni kubwa sana, ila how to manage na kumaliza hiyo inabaki between msanii na director.
Kwa sababu nyingine unakuta mtu una support lakini support, you cannot support bila kutoa pesa mfukoni. Ya, kwa kama nitataka gari, msanii hana hela ya gari, mimi nitoe gari. Huo ni mfano. Umeona? Msanii pia anaweza akawa anataka kitu fulani, lakini tunaona kabisa bwana hapa tunafeli, tunafanyaje? Tunaweza tukapata msaada kutoka kwa, yani inategemeana. Lakini all in all ukija ku calculate value ya video inakuwa ni value kubwa kutokana na quality, vitu vilivyotumika, na ukijaji kwamba kila mtu ndani kama alilipwa kiasi kadhaa, obvious the numbers are big.
Okay, tumepata pia fununu fununu za watu kwenye mitandao ya kijamii na vitu vinginevyo, watu wanaendelea kuzungumzia hili swala. Wanda ni nyimbo ambayo inazungumziwa sana sasa hivi na bonge la video Diamond ameshutia Nigeria, TJ Omori ndo director ambao ameshoot ile video. Watu wanasema kwamba Diamond anazungumza milioni 200, watu wanakataa kwamba milioni 200 bwana, mbona ni hela nyingi sana. Ukiwa kama director una uzoefu mkubwa sana, kuna vitu vingi hata ukiangalia tu video unasema kwa kitu anachokizungumza msanii yuko sawa. Tukija kwako kama director, hebu tueleze, sitaki uizungumzie milioni 200, tueleze vitu gani ambavyo unaviangalia mtu akitaja gharama za video
Obvious video inaongea, nadhani hata milioni 200 kiukweli kwa the way ninavyofahamu inawezekana ni ndogo.
kwenye ile video ya Wanda.
Inawezekana. Sasa kwa sababu ukiniambia cost tu ya Diamond ni msanii mkubwa kufika Nigeria, team, director aliyeshoot nine director ambaye analipwa pesa nyingi sana. Vitu vilivyotumika mule ni vitu expensive, kila kitu utakachokiona kwenye video kimelipiwa. Kuanzia majengo, watu, magari, kitu chochote. Kwa hiyo ni obvious, inawezekana, yani ndio maana nimesema milioni 200 ni sawa. Inawezekana pia hata imezidi. Yeah.
Teacher ni video ambayo imeshutiwa kwenye mazingira ya fulani hivi ambayo mimi sipendi kuyazungumzia, lakini ni mazingira ya kawaida sana, lakini mtu aliyoshoot, yani nazungumzia aliyeshika kamera, ametumia energy kubwa sana kwenye kuipata picha yenye utofauti. Wewe ni mtu ambaye ulikuwepo kwenye ile video na umeshoot, hebu nieleze jinsi ulivyokuwa unatumia kuichezea kamera mpaka watu wakapata kitu kizuri kwenye nyimbo ya Harmonize Teacher. Ulitumia ujuzi upi? Kwa sababu tunaamini jinsi ulivyokuwa unashuti vipande na vitu vinginevyo, ulitumia nguvu kubwa sana kwenye kufikiria.
Cha kwanza aliyeshoot ni director Ivan.
Okay.
Na mimi nilikuwa tu kama msaidizi.
Ulikuwa kama msaidizi, lakini ulihusika kwenye ile video.
Yeah. Kwa hiyo kila kinachoonekana pale ni talent ya director Ivan. Kuanzia the whole idea mpaka tunaenda kule kushoot ni idea ya Ivan.
Okay, ukiwa kama part pia umeshiriki kama ulivyoniambia. Ni malengo pia, hata kama kwenye idea mtu anavyokuja, da bwana, mimi na kitu changu hiki hapa, kuna idea unakuja na unaiongezea pale. Kwa nini mlikuwa mnahisi sehemu ya mazizi ya ng'ombe ndo panahitajika kwenye video?
Actually hatukufocus kwenye mazizi ya ng'ombe. Ivan alichokuwa anataka, kama nilivyosema mwanzoni, ni mtu ambaye huwaga ni perfectionist. Anapenda kitu anachokiwaza akiweke kwenye yani watu waone. Kwa hiyo yeye alivyokuwa amewaza, aliwaza mazingira fulani, tusifanye huku, tusifanye ambako video nyingi sana ukiangalia zimeshafanyika. Kwa hiyo ndo maana ni mtu ambaye anaweza akasafiri mbali sana kwenda kufuata kitu. Ni moja kati ya madirector ambao anaweza akaenda mbali sana ili mradi tu apate kile kitu.
Apate kitu anachokihitaji.
Yes.
Okay. Wengi walikuwa wanazungumza kwamba ile imefanyiwa Vingunguti. Mimi sitaki kuizungumza, ila wengi ambao walikuwa wameangalia ile video wakasema hii location ni Vingunguti. Ukiwa kama mtu ambaye ulishiriki kwenye ile part ya video, ni kweli ni Vingunguti?
Hapana, ni nje ya Dar es Salaam, ni mbele huko mbali tu.
Usiniambie.
Ya, sio Dar.
Haijashutiwa hapa kabisa.
Haijashutiwa Dar kabisa.
Ewe Mtanzania ambaye ulikuwa unawaza huenda ile sehemu, maana tulikuwa mtaani huko tunadanganyana sana, Vingunguti, Vingunguti na vitu vinginevyo. Huyu ni mmoja wa director ambaye alishiriki kwenye video ya Harmonize Teacher ambayo imefanya vizuri sana, na ni video ambayo niwape tu hongera na director Avani popote ulipo. Ni video kubwa sana, ni video nzuri, watu wamekaa vizuri, kila kitu kiko vizuri. Tumalizie, kuna kitu chochote ambacho wewe sasa hivi unaweza ukashiriki na Watanzania kwenye kuwaeleza kwenye kazi unazozifanya, support na vitu vinginevyo?
Ni kwamba tunatumia muda mwingi kuwaza kuwapa watu kitu kizuri. Kwa hiyo nadhani tutazidi kutoa kazi nzuri na zenye utofauti. That's it.
Okay.
Okay. Kutoka hapa maeneo fulani vya Sinza tumepiga story na mmoja wa madirekta wakubwa sana wanaofanya kazi nzuri, nadhani amejiintroduce kupitia Kaskazini TV. Tunasema kwamba hii haitokuwa nafasi ya mwisho kwetu kuja kukutana naye tena, kwa sababu kuna kazi nyingi ambazo ametuambia zinakuja. So usiache kusubscribe my YouTube channel ya Kaskazini TV na kugusa alama notification bell hapo, alama ya kengele, ili kuwa mjanja wa kwanza kabisa kupata update zote zinazoendelea. Pia usiache kucomment kwa sababu utakuwa umenisaidia sana kupata maoni yako kwenye hiki ambacho nimekifanya leo hii. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwenye Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Kaskazinimix. Mimi nakushauri sasa hivi uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pia behind the camera niko na Rich Cash X, amehusika vizuri sana kukuletea content hii kutoka hapa maeneo ya Sinza. Tulizungumza mengi, chochote ambacho tumekikosea, tunaomba maoni yako kwa sababu sisi pia ni binadamu, tuna mengi ya kupata maoni kutoka kwako. Usiache kusubscribe, yani hilo ndo neno langu kubwa zaidi. Ciao.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazinimix.
Cho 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 cho. Kama kaa kama kawaida, Biz Gang pull up on your block, switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazinimix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Aba yo unaangalia Kaskazinimix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala cha boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazinimix, au sio? You already know. Tu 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 tu.